Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, ili aje awasilishe mapendekezo ya mpango wa taifa, mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo.
Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 113 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako likae kama kamati ya mipango ili kupokea na kujadili mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti wakiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti, kwa maoni na ushauri waliotoa wakati wa vikao vya kamati. Napenda kukuhakikishia kuwa maoni na ushauri wa kamati yetu umezingatiwa na utaendelea kuzingatiwa katika kuandaa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba mwaka jana nikiwasilisha mapendekezo kama haya nilikuwa peke yangu katika ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji kwa maana ya waziri. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumteua Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge, kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu Mheshimiwa Nyongo ajiunge na sisi amerahisisha kazi zetu. Ni kiongozi mahiri sana, mtu ambaye ana ushirikiano na utayari wa kuchapa kazi wakati wowote. Namshukuru sana Mheshimiwa Nyongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa maendeleo yamezingatia maudhui ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021-2022, 2025-26, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ajenda ya maendeleo ya Afrika, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030 na mipango mingine ya kikanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha mapendekezo haya yamezingatia kikamilifu maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan misingi iliyojengwa katika falsafa ya 4R, yani maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2025/26 yanawasilisha katika sura tano. Sura ya kwanza ni utangulizi, sura ya pili ni tathmini ya mwenendo wa hali ya uchumi, na sura ya tatu ni mapitio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023/24, na sura ya nne ni mapendekezo ya vipaumbele na malengo ya kuzingatiwa katika maandalizi ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025/26, na sura ya tano ni ufuatiliaji, tathmini na vihatarishi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pamoja na hotuba yangu hii kitabu ambacho tumewasilisha kiwe sehemu ya Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utangulizi ambao upo ukurasa wa pili mpaka wa tano wa kitabu ambacho tumewasilisha, tumeainisha mawanda ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 2000, malengo ya mpango wa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2025/26 serikali inatarajia kutumia shilingi trilioni 16.459 kwa ajili ya kugharamia programu na miradi ya maendeleo. Vyanzo vya fedha zaidi pamoja na mapato ya ndani, misaada, mikopo ya ndani yenye masharti ya biashara na mikopo ya nje yenye masharti nafuu na masharti ya kibiashara. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha njia mbadala za ugharamiaji wa miradi ya maendeleo kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuvutia uwekezaji, lakini pia utekelezaji wa miradi kwa njia ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa hali ya uchumi umeelezwa kwa kina katika sura ya pili ukurasa wa 7 mpaka wa 21 wa vitabu ambavyo tumewasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato halisi la taifa kwa bei za mwaka 2015 lilifikia shilingi trilioni 148.4 kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 141.25 kwa mwaka 2022, sawa na ukuaji wa asilimia 5.1.
Malengo na shabaha za uchumi zipo katika ukurasa wa 21, ni kama ifuatavyo. Pato halisi la taifa linakadiriwa kukua kwa asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 na kuongezeka hadi asilimia 5.8 kwa mwaka 2025 na kufikia asilimia 6.1 kwa mwaka 2026. Mfumuko wa bei unatarajiwa kubaki kwenye wigo wa tarakimu moja na wastani wa asilimia kati ya 3 mpaka 5 kwa muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 16.1 na mapato ya kodi yanatarajiwa kufikia asilimia 13.0 ya pato la taifa kwa mwaka 2025/26. Kuwa na akiba miezi minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nje iliongezeka kwa asilimia 10.7 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 14.7, ikichangiwa zaidi na mauzo ya dhahabu na bidhaa asilia pamoja na mapato ya utalii. Thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje ilipungua kwa asilimia 5.6 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 17.03. Mwenendo huu ulitokana na kupungua kwa gharama za uagizaji wa bidhaa hususan mafuta ya petroli, mitambo na vifaa vya viwandani na mbolea na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa na huduma nje. Kupungua kwa nakisi ya malipo ya nje ni ishara nzuri inaonyesha uwezo wa kudhibiti mahitaji ya fedha za kigeni na kujenga akiba ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2023/24 kiwango cha akiba za fedha za kigeni ilifikia dola za Kimarekani bilioni 5.345 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 5.21 kipindi kama hicho mwaka 2022/23. Hivyo kuendelea kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Kiasi hichi kinatosheleza malipo ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 4.4, zaidi ya lengo la nchi la kuwa na akiba ya fedha ya kigeni inayokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi isiyopungua 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla, kama ambavyo taasisi mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikieleza, uchumi wa Tanzania umeendelea kuhimili vyema changamoto za dunia zilizojitokeza katika miaka hivi karibuni. Kwa mujibu wa taasisi hizo, pamoja na changamoto zilizojitokeza, uchumi wetu umeendelea kuimarika kutokana na sababu kuu tatu. Mosi, utekelezaji wa mageuzi makubwa yaliyolenga katika kuchochea na kuimarisha ushindani katika uchumi, sambamba na eneo la kwanza la kipaumbele cha mpango wa maendeleo ambalo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi. Pili, kuendelea kuboresha na kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Na tatu, kuendelea kuaminiwa na taasisi za fedha duniani pamoja na wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unakuwa na athari chanya katika kuinua kiwango cha maisha ya watu wetu na kupunguza umaskini, Dira ya Taifa ya Maendeleo inayoandaliwa na mipango itakayoambatana nayo itajikita katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi. Ili kufikia azima hii, mkazo mahususi utawekwa katika sekta za uzalishaji ambazo zinahusisha watu wengi zaidi, na mkazo wa kipekee utaendelea kuwekwa katika kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nieleze mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sehemu ya utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, pamoja na mambo mengine, serikali ilipanga kutekeleza miradi ya kielelezo 17 inayolenga kuleta matokeo makubwa katika maeneo hayo matano ya kipaumbele. Miradi hii imegawanyika katika makundi mawili ambayo ni miradi ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji na miradi ya kuongeza uzalishaji viwandani. Taarifa ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo katika sura ya 3 ya kitabu ambacho tumewasilisha, ukurasa wa 23 mpaka 56. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kueleza kwa upana kidogo kuhusu mafanikio yaliyopatikana na yanayoendelea kupatikana kutokana na utekelezaji wa baadhi ya miradi ya kimkakati, na nimechagua miradi mikubwa mitatu. Kwanza ni uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 22 Oktoba mwaka 2023, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA ilisaini mikataba mitatu ya uwekezaji na kampuni ya DP World. Mkataba huu unahusisha uendeshaji wa shughuli za bandari katika uhudumiaji wa makasha, mzigo mchanganyiko, mzigo wa kichele na shehena ya magari. Ili kutoa huduma hizi kwa kuzingatia sheria zetu, kampuni ya DP World ilifungua kampuni ya Tanzania inayoitwa DP World Dar es Salaam. Kampuni hii ilikabidhiwa rasmi shughuli za kuendesha bandari tarehe 15 Aprili mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kampuni ianze uendeshaji wa shughuli za bandari, mafanikio mbalimbali yamepatikana. Naomba nieleze hapa mafanikio 10 ambayo yamepatikana katika miezi mitano ya uwekezaji wa kampuni ya DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Mosi, kwa mujibu wa mkataba, kampuni hii inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250 sawa na shilingi bilioni 675 katika kipindi cha miaka mitano. Katika kipindi cha miezi mitano tayari imeshawekeza shilingi bilioni 214.425 sawa na asilimia 31 ya lengo la kuwekeza shilingi bilioni 675. Na fedha zimewekeza katika manunuzi ya mitambo ya kisasa, ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za bandari. Eneo la pili, wastani wa muda wa meli kusubiri nangani umepungua kutoka wastani wa siku 46 kwa mwezi Mei mwaka 2024 hadi kufikia wastani wa siku 7, ikiwa ni siku 0 kwa meli za makasha, siku 12 kwa meli za kichele na siku 10 kwa meli za mizigo mchanganyiko. Tatu, kampuni imefunga vitendea kazi vya kisasa vya SSG na RTG, na kufuatia kufungwa kwa mitambo hii katika kupakia na kushusha mizigo, muda wa kuhudumia meli za makasha getini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3, na hivyo kupunguza idadi ya meli zinazosubiri angani kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka 2023 hadi meli 15 mwezi Septemba mwaka 2024. Nne, kuongezeka kwa shehena zinazohudumiwa kutoka shehena 141,889 mwezi Mei 2024 hadi kufikia shehena 168,331 kwa mwezi Septemba, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18.6 katika kipindi cha miezi mitano. Tano, kuongezeka kwa idadi ya makasha yanayohudumiwa, yaani 20 feet equivalent units katika bandari ya Dar es Salaam ile Terminal 1 kutoka wastani wa makasha 12,000 kwa mwezi hadi kufikia makasha 27,000 kwa mwezi Septemba 24. Idadi hii ya makasha ilikuwa haijawahi kufikiwa katika historia ya bandari ya Dar es Salaam. Kiwango cha juu kabisa kabla ya hii ilikuwa ni makasha 15,000. Sita, katika kipindi cha miezi mitano gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam zimepungua hadi kufikia asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi yalikuwa yanaongezeka kwa asilimia 15.1 kwa mwezi kabla ya kukabidhiwa uendeshaji kwa kampuni hii. Saba, katika kipindi cha miezi mitano Aprili hadi Septemba 2024 tangu DP World Dar es Salaam waanze kuendesha gati 0 mpaka 7 katika bandari ya Dar es Salaam, serikali imeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 325.3 ikiwa ni mapato yanayotokana na shughuli za mikataba iliyoingiwa kati ya TPA na DP World, ikijumuisha tozo za pango ya land rent, tozo za mrahaba na ardhia yani wafeji. Nane, kutokana na kuongezeka kwa mapato na kupungua kwa gharama za uendeshaji kufuatia maboresho ambayo yameshafanyika, serikali kupitia TPA imeanza uwekezaji katika miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.922 kwa kutumia makusanyo yanayopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ingelazimika serikali kukopa ili kuwekeza, lakini sasa hatukopi, tunatumia makusanyo ambayo yanapatikana kutokana na uwekezaji wa DP World. Tisa, kuunganishwa kwa mifumo ya forodha, yani Tanzania Customs Integrated System na ile ya bandari Tanzania Electronic Single Window System. Hii imewezesha kupunguzwa na kuondolewa kwa mifumo iliyokuwa inafanana na hivyo kupunguza muda wa kuondoa mizigo bandarini, kuongeza uwazi na kurahisisha mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka kwamba kwa muda mrefu serikali imekuwa ikipiga kelele juu umuhimu wa kuunganisha mifumo hii, lakini sasa imewezekana, imeunganishwa na imerahisisha sana ile kuweza kuondoa mizigo bandarini. 10, mapato ya kodi ya mamlaka Ya mapato Tanzania TRA yameongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwezi Septemba mwaka 2024 ukilinganisha na wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi. Hii imetokana na TRA kuweza kuchakata mizigo mingi zaidi ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wake, maboresho yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam kufuatia kukabidhiwa kwa DP World na makampuni mengine kuendesha bandari ya Dar es Salaam yanaonyesha kuwa yana faida kubwa kiuchumi kwa kuchochea kuongezeka kwa biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Uwekezaji huu ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa azima ya serikali ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa lango kuu la usafirishaji mizigo katika ukanda wa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza kwa kina kidogo yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na ukweli kwamba kama unavyofahamu wa kuikaribisha kampuni ya DP World kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam ulikumbana na upinzani na ukosoaji mkali sana kutoka kwa makundi mbalimbali ya wanaharakati na wanasiasa. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushupavu, ujasiri na ustahimilivu wake. Licha ya upinzani mkali na kila aina ya kejeli, rais wetu alisimama imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokionyesha rais wetu wakati wa sakata la DP World ni kile ambacho rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa aliuita ushupavu wa uongozi. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya CCM, Rais Mkapa aliyeitoa tarehe 25 Agosti 2004 aliainisha sifa nne kuu za ushupavu wa uongozi. Kwanza ni upeo mkubwa wa kubuni malengo na dira. Pili ni uongozi madhubuti wa watu na rasilimali kuelekea kwenye malengo hayo na kuzingatia dira hiyo. Tatu, muhimu kabisa, baada ya kuridhia malengo ni ung'ang'anizi na kukataa kuyumbishwa bila sababu za msingi. Na nne ni ujasiri wa kusimamia na kutetea maadili. Ni maoni yangu kwamba Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amejibainisha wazi kuwa anazo sifa hizi. Rais wetu ni kiongozi madhubuti ambaye tukishakubaliana malengo na dira hakubali kuyumbishwa bila sababu za msingi. Ni kwa msingi huo katika hili swala la uwekezaji wa DP World, rais wetu alisimama imara na alikataa kuyumbishwa. Ni rai yangu kwa wenzetu waliokuwa wanapinga mradi huu wakisema hauna faida yoyote, kwa ujasiri ule ule na ushupavu ule ule walioonyesha katika kuupinga, kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana, ni ungwana watoke hadharani wakiri mafanikio haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa pili ambao ningependa kueleza kwa kirefu kidogo, hasa kutokana na mafanikio yake makubwa kiuchumi na kijamii, ni mradi wa ujenzi wa reli ya kiwango cha Standard Gauge SGR. Kama unavyofahamu, katika mwaka 2023/24 serikali iliendelea na utekelezaji wa mradi huu muhimu wenye lengo la kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafiri na usafirishaji katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Afrika na Afrika kwa ujumla. Kwa sasa serikali kupitia shirika la reli nchini TRC inaendelea na ujenzi wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 1219 na awamu ya pili inayojumuisha ujenzi wa vipande vya Tabora, Kigoma, Uvinza, Malagarasi, Msongati na Kaliua Mpanda hadi Karema yenye urefu wa kilomita 1010. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa awamu ya kwanza kama unavyofahamu upo katika vipande vitano na tumevieleza kwa kina katika vitabu ukurasa wa 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa serikali imeshawekeza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10 sawa na shilingi zaidi ya trilioni 23 tangu ujenzi wa mradi huu ulipoanza tarehe 2 Mei 2017. Hadi sasa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma kimeshakamilika na kinafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya tathmini ya awali kuhusu manufaa ya mradi huu ya kiuchumi na kijamii na tumebainisha manufaa ya awali 9 yafuatayo. Mosi, hadi sasa mradi umeshazalisha ajira zaidi ya 30,176 za moja kwa moja na ajira 150,000 zisizo za moja kwa moja. Ajira hizi zimetengeneza pato la shilingi bilioni 358.74. Pili, mradi umeshatoa fursa kwa viwanda, wazabuni na wakandarasi, ambapo hadi sasa jumla ya kampuni 2460 zinashiriki katika mradi huu na kandarasi zenye thamani ya shilingi trilioni 3.69 zimetolewa tangu mradi uanze. Tatu, mradi umechochea kuongezeka kwa mahitaji ya saruji, nondo na vifaa vingine vya ujenzi na kuongeza mchango wa sekta ya viwanda katika uchumi. Nne, kupungua kwa muda wa safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma kutoka wastani wa masaa 10 kwa basi hadi masaa 3.5 kwa treni. Tano, kupunguza ajali na kuokoa maisha ya watu. Sita, kutunza mazingira na kupungua kwa uzalishaji wa hewa ya ukaa kwa kuwa usafiri wa treni unatumia nishati ya umeme na kwa kuwa safari za mabasi zimepungua. Saba, kuzalisha kipato ambapo hadi kufikia Septemba 2024 jumla ya abiria 645,421 walisafirishwa na kiasi cha shilingi bilioni 15.695 kilipatikana. Nane, kuchochea shughuli za utalii katika ukanda ambao reli inapita, hususan hifadhi ya Mikumi na hifadhi ya Ruaha kupitia station ya Kilosa, na vile vile utakapoendelea kujenga hifadhi ya Katavi kupitia station ya Tabora, hifadhi ya Gombe kupitia station ya Kigoma na hifadhi ya Serengeti kupitia station ya Malampaka na Mwanza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zilizopo ni kwamba mbuga yetu ya wanyama ya Mikumi imechangamka sana tangu usafiri wa treni uanze. Tisa, ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuchochea mazingira ya biashara na uwekezaji kwa kupunguza muda wa safari na gharama za usafirishaji wa mizigo na abiria, na hivyo kuchochea ukuaji wa biashara na kimataifa. Hadi Septemba 2024, jumla ya miradi 519 imesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji katika ushoroba wa reli yenye kuvutia mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 4.59 na unaotarajia kuzalisha ajira 115,556. Na tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya miradi imeshaanza. Na mwisho niliseme pia hili kwamba ukiacha faida za kiuchumi na kijamii, mradi huu umeleta furaha. Watanzania wengi wanajisikia vizuri sana kuona treni yao, wana furaha, na hilo ni jambo la msingi sana katika maisha, kwa sababu maisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mchakato wa kuongeza furaha. Mradi umeongeza furaha ya Watanzania, tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake thabiti wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii kwa kina. Na waheshimiwa wabunge, pale ambapo tunagundua kwamba baadhi ya miradi imeathirika, tuelewe, kwa sababu miradi hii miwili peke yake hiyo ambayo tumeitaja, niseme mradi huu wa SGR na mradi wa bwawa letu, imekula fedha nyingi, na kupanga ni kuchagua. Kwa hili jambo ni muhimu sana tukalizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeeleza miradi yote, lakini pia niseme kwamba ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi na wenyewe umefikia asilimia 92.15. Kukamilika kwa mradi huu utakuwa ni ukombozi sana wa kiuchumi katika kanda ya Ziwa. Ni mradi muhimu sana ambao tunatarajia ufungue fursa nyingi za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze eneo la mwisho nielezee mapendekezo ya vipaumbele na malengo kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025/26 utakuwa ni mpango wa mwisho katika kutekeleza dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, lakini pia mpango wetu wa miaka mitano 2021/22 hadi 2025/26. Kwa hivyo mapendekezo ya mpango huu ni kiungo muhimu kati ya mipango ambayo inakamilika na mipango mipya inayotarajia kutekelezwa na kupitia dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo vya kuchagua vipaumbele katika mpango ujao wa maendeleo tumeviainisha katika vitabu vyetu na vipo vipaumbele vifuatavyo. Kwanza, tutazingatia ukuaji endelevu wa uchumi.
Tunazingatia miradi itakayochochea kupunguza umaskini, miradi ambayo itazalisha ajira kwa wananchi. Tutazingatia miradi ambayo inaimarisha uwezo wetu wa kushindana na hususan uwezo wetu wa kuuza bidhaa nje ya nchi ambazo zimeongezwa thamani, lakini maendeleo endelevu, miradi ambayo itazingatia utunzaji wa mazingira, na mwisho miradi ambayo itazingatia utawala bora na utawala wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vinavyopendekezwa katika mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2025/26 vimezingatia kikamilifu kama nilivyoeleza awali malengo tarajiwa na matokeo ambayo yamo katika mpango wa taifa wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano. Mpango huu una vipaumbele vikubwa vitano ambavyo tunaendelea kuvitekeleza. Cha kwanza ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, na hapa tunaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji ikiwemo reli ambayo nimeieleza pamoja na barabara, nishati, kuwekeza katika maji safi na salama, teknolojia na miradi mingine ikiwemo uchakataji wa gesi. Pili, kuimarisha uwezo wa uzalishaji wa bidhaa viwandani na utoaji huduma. Hapa tunaendelea na mpango wetu wa kuendelea kuimarisha uzalishaji katika bidhaa zetu viwandani, lakini muhimu zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea kuwekeza katika madini ya kimkakati kwa maana ya strategic mineral resources, kuongeza thamani ndani ya nchi yetu. Tatu, kukuza uwekezaji na biashara. Nne, kuchochea maendeleo ya watu tukijikita katika kuimarisha mifumo na usimamizi wa uendelezaji wa elimu, afya, maji na hifadhi ya mazingira. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa elimu kuhakikisha kwamba tunaanza kikamilifu kutekeleza mitaala na sera mpya ya elimu ambayo tumeshaipitisha. Tano, kuendeleza rasilimali watu ikiwemo kukuza ujuzi kwa vijana, kuwezesha na kuendeleza ujuzi kwa makundi mbalimbali katika ngazi zote za elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya utekelezaji wa vipaumbele ambavyo nimevieleza kwa mwaka ujao yatajengwa katika misingi tisa ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuwepo kwa amani, usalama na utulivu wa ndani ya nchi na katika nchi jirani. Pili, kuendelea kudumisha utawala bora na utawala wa sheria nchini. Tatu, kuimarika kwa upatikanaji wa usalama na usalama wa chakula nchini. Nne, kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli za uwekezaji na biashara. Tano, kuendelea kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi na majanga ya asili na yasiyo ya asili. Sita, kuwa na nidhamu katika utekelezaji wa mipango na bajeti. Sita, kutekeleza kikamilifu mfumo wa ufuatiliaji na upimaji unaozingatia viashiria vya matokeo. Nane, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya fedha na bidhaa. Na tisa, kuendelea kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapohitimisha, nichukue nafasi kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuendelea kuniamini kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais na Mipango. Ni heshima na bahati kubwa. Pili, niendelee kumshukuru sana kwa maono yake na usimamizi imara wa sera za serikali. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu niwashukuru viongozi wengine wakuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge wa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa uongozi wao makini na maelekezo yao thabiti katika usimamizi wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika wetu, sio tu kwa jinsi ambavyo unaongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa, lakini kwa jinsi ambavyo kama nilivyosema jana unavyoijengea nchi yetu heshima nje ya nchi huko duniani. Watanzania wanajisikia furaha na fahari sana kuwa nawe kama spika wetu, lakini muhimu kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mungu aendelee kukubariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru watumishi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, naibu waziri wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, kwa jinsi ambavyo ananisaidia sana katika kutekeleza majukumu haya ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Nimshukuru sana Dr. Tausi Mbaga Kida, katibu mkuu ambaye ni msimamizi muhimu na mahiri sana wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Ofisi yetu imetulia sana kwa sababu ya utendaji wake mahiri sana. Nimshukuru sana katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ndugu Lawrence Mafuru na timu yake katika Tume ya Mipango kwa ushirikiano wanaotupa katika kutekeleza majukumu yetu.
Aidha, kwa upekee ninawashukuru sana Katibu Mkuu, Katibu Mtendaji akiwemo Kaimu Katibu Mtendaji Dr. Milanzi kwa maandalizi mazuri ya nyaraka ambazo zimeweza kuwasilisha hotuba hii hapa bungeni. Mheshimiwa